Kwanza nizungumze, nilipofika ofisini pale niamua kuitisha mkutano wa NGO mbalimbali zinahusika na mambo ya mazingira. Ilikuwa haijawahi kutokea kuitisha taasisi hizi za mazingira, ilikuwa mkutano wetu wa kwanza. Na leo hii nikiangalia taasisi mbalimbali zinahusika na masuala ya mazingira, kwangu mimi napata faraja kubwa sana kama kiongozi ambayo lengo langu kubwa nataka kuona kwamba kila mmoja anashiriki katika upande wa mazingira. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninathamini sana mchango wa taasisi zote zinazoshughulika na masuala ya kimazingira, na kikubwa zaidi ni waombe wote waweze kuiga mfano kama huu kufanya masuala muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Serikali tumekuja na mpango kabambe wa kimazingira, utunzaji wa mazingira ambao tunaita kampeni kabambe, ndani yake ikiwajumuisha wadau mbalimbali. Sasa miongoni mwa wadau hawa ni Lead Foundation ambao leo hii wamezindua mpango mkakati wa miaka 10. Hii ikinipa picha kwamba tulichokifanya ni kwamba wadau wamekipokea na kukifanyia kazi vizuri. Naona sura nzuri na safari nzuri ya Lead Foundation kwa sababu wamezindua leo mpango mkakati ule wa miaka 10 ambao imani yangu kubwa kazi itaenda kufanyika vizuri. Kwa hiyo lengo la serikali kuona kwamba kwa kushirikiana na wadau ajenda ya mazingira inaenda vizuri, sasa naona lengo hilo linaenda kufanikiwa vizuri bila mashaka aina yote. Tutaendelea kuhamasisha kwamba upandaji wa miti sana ufanyike kipindi cha mvua kinachoanza kunyesha, na hali kadhalika swala la uchomaji wa misitu ovyo, jambo hili ni marufuku na halikubaliki, na niwatake wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao wenye viti wa kamati za usalama za mikoa na wilaya basi wahakikishe kwamba waweke kuangalia usimamizi mzuri, kwa sababu hayo ndio maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Makamu wa Rais. Kwa ujumla ni maelekezo ya serikali, na imani tukifanya hivyo tutaweza kutunza miti ambayo inapandwa katika maeneo yetu.
Katika kuhamasisha ukombozi wa mazingira kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni vile vitendo, zile interventions vya kuwaelimisha watu wavifanye kukomboa mazingira, ambavyo nimevisemea sana hapa kwa nguvu na Injinia Jamasi kasema sana. Lakini kazi ya pili kubwa zaidi ni ukombozi wa fikra, changing mindsets. Na mtu akibadilisha katika fikra, elimu nayompa ni kwa rahisi kuitekeleza. Lakini kazi ya changing mindsets, kubadilisha fikra za mtu, inataka muwasilishaji wa ujumbe huo awasilishe kwa namna ambayo inaweza ikamsisimua mtu, ikamchemsha na kumfikirisha. Kipawa hicho nimekiona kwako Mheshimiwa Dr. Jafo katika usomi wako leo. Una kipawa cha kusema namna ambayo mtu apende asipende, kwanza atakusikiliza.